Asante. Nainua wanangu hawa, huyu mama, huyu ndugu, huyu mtoto, huyu mzee na huyu kijana walioingia baada hii, naweka mikononi mwako. Na wale ambao wanatutazama kwa TV kule nyumbani, kwenye hospitali na maeneo mbalimbali, Baba, ninakuomba uwasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako. Baba, ninakuomba mchana wa leo wasaidie watu wako. Msaidie huyu mama, haikosi na yeye huyu ndugu kazini na kwa biashara yake, kuna mambo yanaweza kuwa yanafanyika. Bwana, msaidie huyu ndugu, msaidie huyu mpendwa aliye nyumba hii, msaidie, ninakuomba, msaidie, ninakuomba, msaidie mtoto wangu wa kiroho ambaye anaweza kuwa anapitia mambo magumu sana hata kwa ndoa yake, mambo yanafanyika magumu sana hata kwa biashara yake. Kila anapokaa roho yake inapasuka kwa sababu ya mambo ambayo yanaweza kuwa yamekalia anga yake. Baba, ninakuomba mchana wa leo kamsaidie huyu mpendwa. Thank you Father. Thank you Father. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bwana, naomba wabariki wanao, hatutoki hapa usipotubariki. Bwana, naomba ubariki wana, hatutoki hapa usipotubariki. Hey! Bwana, naomba ubariki wanao, tutoke hapa usipotubariki. Hey, Bwana, naomba wabariki wana,
Sitoki hapa usiponibariki.
Oh! Sio keki. Oh! Oh Yesu. Bwana abariki maisha yako. Ah. Bwana abariki maisha yako. Bwana abariki maisha yako. Bwana abariki maisha yako. Bwana abariki uzao wako. Bwana abariki ndoa yako. Bwana abariki watoto wako. Bwana abariki nyumba yako. Usione aibu. Usikwame kule unakoenda. Using'ang'ane kwa safari ya maisha yako. Bwana akusaidie mwanangu. Vita vinaweza kuwa vikali katika hiyo njia, lakini huyu Mungu ambaye unamtumikia mama, unamtumikia ndugu, huyu Mungu akushindanie hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Hey! Isaya 66 mstari wa 2 imeandikwa, Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba za namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Mstari wa 2 imeandikwa, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sema Bwana niangalie.
Sema kwa sauti kubwa, Bwana niangalie. Lakini mtu huyu ndiye Bwana atakayemwangalia. Mtu asiye mnyonge, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Katika dakika chache tu, nataka kwa ruhusa yako uweke maneno haya ambayo Bwana amenipatia, ujumbe unaoitwa kuvutia kibali. Sema kibali. Sema kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yangu. Nipatie dakika chache sana, asante. Niongee maneno kwa anga yako. Inawezekana mtu wa karibu na wewe sana ni baba na hayupo. Inawezekana mtu wa karibu sana na wewe ni huyo baba, lakini hana uwezo katika ulimwengu wa kiroho kunena maneno haya ambayo nataka kuyapanda katika spirit yako. Na Mungu anisaidie, hata kama ni mtu mmoja, mambo haya yaache kutokea kwako na watoto wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Naongea tu maneno ya watoto wa nyumba hii, maana hii ndio mko hapa kama wanangu. Biblia inasema Mungu anaketi mbinguni, duniani anakanyaga, na kazi hii yote imefanyika kwa uwezo wake. Kisha anasema anamwangalia mtu wa namna gani? Anamwangalia mtu ambaye ni mnyonge. Yaani kuna viwango katika maisha unaweza kuitwa mnyonge, si kwa sababu wewe ni mnyonge, hapana, lakini kwa sababu hutaki kujishughulisha na mambo ambayo yatapunguza kasi yako, yatapunguza focus yako, yatapunguza hadhi yako, yatapunguza maono yako. Nataka kuongea na mtu mmoja katika ibada hii ya kwamba Mungu alipendezwa na wewe, na ndio maana hata kabla hujaokoka Yesu alikuja uokoke. Mungu alipendezwa na wewe, na ndio maana hata kabla hujazaliwa Ukambani, Kisii, Uluya ama whatever, Yesu alikuja mapema mapema. Wewe unatokea kama neema tayari iko wazi kwa ajili ya maisha yako. Nipate watu watatu waseme haleluya mara tatu, haleluya mara tatu, haleluya. Roho wa Bwana amenishukia katika ibada hii. Nataka kupanda maneno kwa anga yako. Sitaki kujali watu walipanda nini juu yako, lakini nataka kupanda kitu juu ya maisha yako ambacho wakati kinatokea, zile zilipandwa na watu wabaya zenyewe zitaziondoa na wewe utachomoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Nimekuja kuongea na mtu. Nimekuja kuongea na mtu. Nimekuja kuongea na mtu. Unielewe kwamba mimi sijakuja Mgoma kuwa prefect. Na mimi sio monitor, na mimi sio head boy, na mimi sio supervisor. Kama mtu ameshindwa na wazazi, mimi siwezi kumlazimisha kubadilika. Wewe sikiliza neno la Mungu. Nilikuja kuhubiri Biblia hapa, sikuja kufanya vikao vya familia na ukoo. Nilikuja kuhubiri Yesu. Wewe nichukulie kwa network ya Biblia utanipata. Nichukulie kwa network ya maandiko utanipata. Maana hata mimi nina kasoro zangu zinashughulikiwa na baba na mama kwetu, hazichanganyiki na madhabahu yangu. Ukisema amen ya fujo nitaendelea. Nakuja kubariki maisha yako. Nakuja kubariki maisha yako. Nakuja nikwambie Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini alikuja ajipeane kwa ulimwengu mbaya ili kupitia yeye dunia iokoke. Nimekuja na maneno ya matumaini. Nimekuja na maneno ya baraka. Sijakuja kuhukumu mwanadamu, sijakuja kuhubiri injili ya hukumu. Nimekuja kuonyesha dunia Yesu. Nimekuja kuonyesha dunia Yesu. Nimekuja kuonyesha dunia Yesu. Yesu ni njia, Yesu ni uzima, Yesu ni kweli, Yesu ni msamaha, Yesu ni neema ya Mungu. Biblia inasema mtu ambaye, sijui niseme hii, simu niwache tu niwe pastor badala ya kunifanya a village elder, si ndio? Simu niwache tu nibaki kuwa pastor, nisiwe village elder. Vijikesikesi vya dhambi zenyu msiniingize ndani, mwache tu nibaki na Biblia. Are you getting me? Alafu kitu ikisha washinda kama familia, msinilaumu na nyinyi tayari mmeshindwa tayari. Ukiona kitu imefika kwangu imeharibika, hata nyumbani ishafanya nini? Sasa msinilaumu nyinyi na nyinyi wenyewe pia mmeharibikiwa. Mnanipata? Lakini ruhusu niwahubirie ukweli. Mwache nihubiri tu Biblia wanangu. Nihubiri tu Yesu. Yakitokea mambo mengine, familia ziko. You will be intimidating me Na mtakuwa mnani-intimidate kwa sababu mimi tangu niwe pastor wako, pia kwetu kuna mambo nimewahi kuwaletea hapa kanisani. You will be intimidating my place as a man of God. I will stop to focus on what I'm supposed to do. Even during Jesus' time, people sinned. They sinned. I am not a preacher of perfection here. I'm a preacher of the gospel. Perfection belongs to God. Ukifikiria mimi naongea mambo rahisi, wewe jaribu kuwa pastor. It's not easy to be a man of God. It's not easy to balance. Mimi nikifanya venye unataka, wale hawakutaki hawatakubaliana na kile umekubali. It's not easy to be a man of God. It's not easy. I'm telling you, it's not easy. It's not easy. Blame me every day. It is not easy to be a man of God. It is not easy. It's not easy. It's not easy to be a pastor. It's not easy that I'm praying for you when you are not praying for me. Nataka kunena maneno kwa maisha yako. Mungu akasema ninakaa mbinguni, duniani na kanyaga. Lakini akipatikana mtu duniani, sikiliza, akipatikana mtu duniani ambaye moyo wake ni wa kuvunjika, akipatikana, hii ni hiari, akipatikana mtu duniani aliye na moyo, akipatikana mtu ambaye ana moyo wa kuvunjika, ana moyo wa kupondeka. Ninaongea habari za kibali, twende pole pole. Biblia inasema Mungu alipokuwa amepatiana utawala wa Israeli kwa mikono ya Sauli, aliyependwa na watu na aliyekuwa pendekezo la watu wa Israeli, ikashindikana yeye kuwatawala waliochagua wenyewe. Mungu akaangalia, nitafanya nini? Maana Israeli taifa langu, watu walio kwa moyo wangu. Akaanza kutafuta tafuta. Bali akasema akampata Daudi, mtu aliye na moyo wa namna ya Mungu. Mungu akamchagua Daudi kufanyika mkubwa katika familia ya vijana 8. Mungu anamtoa Daudi nyuma, anaanza kumwandaa kuwa mfalme. Na baada ya mafuta aliyotiwa, safari ya vita ikaanza. Kuna kitu ambacho Bwana alisema juu ya maisha yako, hautaenda bure bure, adui atainuka. Yale maono uko nao yanapigwa sana, ile ndoto uko nao itapigwa sana, kile ambacho ulionyeshwa na Mungu kitapigwa sana. Hakuna maono yanakuja bila package ya process. Hakuna maono yanakuja bila gharama. Nilipokuwa kwa ofisi nataka kuja kwa ibada, nilipokuwa kwa ofisi dakika chache nikikuja kwa ibada, nikasikia sauti ikaniambia, Mungu huwa anafanya kitu katika maisha ya mtu, ama Mungu huwa anapatiana maono. Sikiliza, nilipokuwa nataka kuja nikasikia sauti ikaniambia, mimi hupeana maono, mimi hupeana ndoto. Alafu sauti ikakuja ya pili, ikakuja na uchungu. Kuna kijana wangu alikuwa media amekuja kuniuliza kitu, nafikiria amenotice ninalia, lakini sauti ya pili ikaniambia, lakini gharama, lakini gharama. Unaweza kutaka kuinuka vile unataka. Nikasikia niambia, gharama mwanangu, gharama, gharama, gharama ya ukalia kitu, gharama ya kwenda juu, gharama ya kijana mdogo kuchukua utawala ambao ungepewa ndugu mkubwa. Usione mwanangu unafanikiwa ukafikiria iko sawa kwenyu. Hapana, kuna vita Bwana amekupigania, kuna neema Bwana amekupatia. Ndugu zako wangeulizwa wangesema si wewe ungekuwa vile ulivyo. Dada zako wangeulizwa hawangekubali vile unavyoishi. Hata mama mzazi angeulizwa angesema upewe wewe, lakini Bwana wa Mungu anaweza, amekusaidia. Ninatangaza juu ya maisha yako, utashinda, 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 utashinda. Nasema tena utashinda, nasema tena utashinda. Nikasikia sauti ikiniambia kwa ofisi, nimesikia kabisa, si ndoto, nikiambia my son, gharama. Nikasikia machozi yananitoka. Nikasikia sauti ikaniambia, my son, gharama, gharama. Mahali watu wanashindwanga hata kwa wachawi ni kafara, kulipa gharama ya kile umeitisha, kulipa gharama ya kile unataka upewe. Umetaka kuinuka mwanangu, gharama. Umetaka promotion mwanangu, gharama. Umetaka kufanikiwa mwanangu, gharama. Kuna kipindi utarauliwa kama karatasi, kuna kipindi utapitwa pitwa na watu, kuna kipindi lile boma umeolewa litakukataa mwanangu, kuna kipindi mume wako anaweza Hata aliyekuoa akakuita shetani anaweza kugeuka. Kuna kipindi hata mke wako anaweza kugeuka. Mwanangu, sio shida kuota, sio shida kuwa na maono, sio shida kujenga nyumba, lakini shida ni gharama, gharama, gharama. Nimekuja niongee kwa anga yako. Kuna mambo yanaweza kuwa unayapitia, Bwana atakusaidia. Ninatangaza Bwana atakusaidia. Nitasema mara saba, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia. Mwanangu, Mungu atakusaidia. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Yusufu aliota ndoto, akakimbia mbio sana, akaenda kuambia ndugu zake, akaambia na baba yake. Wakamuuliza swali za kwanza, unamaanisha sisi tutakuinamia? Akasema ni ndoto, akasema ni ndoto, akasema ni ndoto. Akamwambia umemaanisha sisi tutakuinamia? Akasema ni ndoto. Akamuuliza tena, my brother, unamaanisha tutakuinamia? Akasema ni ndoto. Siku ya kwanza baada ya kupeana ndoto, akaambiwa na baba yake, peleka chakula, pelekea ndugu zako wale chakula. Walipomuona kwamba wakasema, aliyeota tutamuinamia ndio huyo anakuja. Hawakujali ana chakula kwa mikono, wataenda kukula. Hakujali wanangu, kuna mambo unaweza kupatana nayo hata katika nyumba yako, hata katika ndoa yako, hata katika biashara yako. Usichoke mwanangu, wala usikate tamaa. Kuna vitu Bwana akisharuhusu yeye mwenyewe atakusaidia. Usikimbie hata kwa marafiki, usiende hata kwa majirani, usiwaambie watu kila ambacho kinatendeka. Kama hawatakusaidia, mwambie Yesu, yeye anaweza kukusaidia. Nasema gharama, gharama, nasema gharama, gharama, nasema gharama, gharama, nasema gharama, gharama, nasema gharama, gharama. Kuna mambo unapitia kwa ndoa yako, ni Bwana anakutengeneza. Utashauri watoto wako, usijilaani mama, usijilaumu brother. Mungu anakutengenezea mambo yatakayokusaidia. Wanangu, gharama, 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 gharama. Miaka 20 ijayo nitakuwa naambia watu kile kimefanyika leo. Miaka 30 ijayo nitakuwa naangalia wahubiri wachanga wakati wamechoka, niwaambie hapo mmefika, nilikuwa hapo, Bwana akanisaidia, hata nyinyi mmechomoka. Hiyo ni gharama. Unaweza pitia shida mpaka ukafikiria umefanya dhambi. Unaweza pitia shida mpaka ukafikiria umeanguka. Unaweza pitia shida mpaka ukafikiria Mungu alikuacha. Sikiliza, wakati Musa alikuwa anapanda kwa mlima, anarudi amechoka. Musa alipokuwa anapanda kwa mlima, anaomba siku 40 anarudi. Aliporudi juu ya mlima, akakuta ndugu yake Haroni ametengeneza sanamu. Maana aliona kama Musa anachoka, hakuelewa gharama, hakuelewa gharama, akatengeneza sanamu, watu wakaanza kuabudu ile sanamu. Musa alipokuja akauliza, mmefanya nini? Akasema watu waliona kama umekaa sana. Nisikilize, ni rahisi sana kuona kama sijui ama sifanyi sawa, ni rahisi sana. Musa alipokuta wale watu, wakamwambia watu wametaka ndama, hawa watu wametaka Mungu mwenye wanaona, hawa watu wanataka kurudi kwenye wametoka. Sikiliza, maandiko yanasema Musa akachukua ile ng'ombe waliotengeneza wakaiabudu, akaishaga kwa unga, akaichanganya na maji, akawaambia kila mtu aliyeabudu ng'ombe akunywa maji yake, na kila aliyekunywa maji ya hiyo ng'ombe hakufika nchi ya ahadi. Niko hapa nikuambie mwanangu, hata kama unapitia nini, press on, press on, press on. I tell you, press on. Hata kama vita ni vikali, press on. Hata kama unaitwa majina, press on. Hata kama unadharauliwa, press on. Kuna kipindi unaweza kuachwa na watu, kuna kipindi unaweza kutupwa na watu. Nimeambia watu asubuhi ya kwamba kama utaenda kilomita 100 na kuna watu hawatakuvumilia, Mungu Wakuache mapema. Kama unaenda kujenga ghorofa 10 na kuna watu ukifika third floor hawataweza kusimama na wewe, Mungu atawabakisha, maana ukifika nao juu watakuangusha. Kuna marafiki zako wa ground floor, kuna marafiki wako first floor, lakini ukianza kwenda viwango vikubwa, kuna watu lazima utaachana na wao, kuna watu lazima utaachana na wao. Mwanangu, gharama, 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 gharama. Kuna viwango huwezi enda na mtu. Kuna viwango. People who cannot understand you on the basement will never understand you on the top of the roof. Kuna watu ukiona wana mashaka na wewe na uko first floor, achana nao mapema. Because if they have a problem with the first floor, what will happen when you get to the seventh floor? God is causing a formation in your life. Starehe na ufurahi, kunywa, kula, lala. Mungu anaendelea kufanya mambo yake. Wanangu, kunywa, vaa, lala. Wanaweza kufikiria wamekutupa utalala njaa. Wanaweza fikiria wamekuacha watafikiri utateseka. Kumbe huku kwa ungejua hizo opportunity mpaka wakuondokee. Kuna walazima wangeondoka ndio waanze kuona opportunity. Naongea na mtu ambaye roho yake imepigwa. Naongea na mtu ambaye ameshindwa nifanyeje. Naongea na mtu ambaye anasikia pasa hapa nimefika ni mwisho. Kuna opportunity zitatokea kwa maisha yako kwa sababu kuna watu wameondoka ili macho yako yaanze kufunuka na uanze kuona njia ambayo sio ya kawaida. Am I talking to somebody? Mungu anasimamia sema kwamba Daudi alipofanywa, alipotiwa mafuta hakukalia kiti. Hakukalia kiti. Lakini Daudi alikuwa na moyo ambao hata wakati alipata nafasi ya kuua Sauli hakumuua. Hata alipopata opportunity ya kuua Sauli hakumuua. Hata alipopata nafasi ya kushika mkuki ya anayemwinda hakumuua. Alimuondokea. Alimuondokea. Akasema huyu amuinda maisha yangu. Tayari mtu akianza kukutafutia kifo, mtu akianza kukutakia kifo, mtu akianza kukutakia mabaya, anakuanga tayari ameyabeba. Anakuanga tayari amebeba mabaya kwa mikono yake. Unanipata ama umeenda? Mtu akianza kukutakia mabaya, inabidi a download mabaya atembee nayo. Mtu akianza kutakia mabaya, lazima awe ameyapata ako nayo. The moment unamuavoid, the moment unaendelea kumavoid, ndio yale mabaya yanaanza kukosa comfort. Inaanza kukosa comfort maana haijafanya kile kimewaleta. Na baadaye utakuta yale mabaya yanaanza kumkula mwenyewe. Ukiona mtu anakuandama mabaya, tayari ana roho ya mabaya. Ukimuona mtu anatembea na upanga, ujue tayari ana kifo kwa mikono. Ukiona mtu anatembea na upanga, ujue tayari ana kifo. Huyu anatembea na kifo. Nitakupatia mfano. Biblia inasema Petro akachukua upanga, akakata masikio ya mtu. Maandiko yanasema Yesu akachukua sikio akarudisha. Kisha Yesu akamwambia Peter, rudisha upanga. Rudisha upanga Peter, rudisha upanga. Peter akamuuliza kwa nini, akasema Peter, anayeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Weka upanga wako. Ukiona mtu anatembea na silaha, tayari ana kifo kwa mikono yake. Ukiona wanakuwekea mitego, tayari wanataka kufa wao. Ukiona wanavuta upanga, tayari wana kifo. Halo! Naachilia neema juu ya maisha yako. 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 Sikiliza Biblia inasema nini? Proverbs chapter 12 verse number 2 inasema nini? Sikia hii, nataka kukusomea ili uelewe natoka wapi ninaenda wapi. Proverbs chapter 12 verse number 2. Proverbs chapter 12 verse number 2. Sitaenda kule nilikuwa niende, wacha niende vile Mungu anataka. Proverbs chapter 12 verse number 2. Proverbs chapter 12 verse number 2. 12 verse number 2 inasema hivi. Kwa Kiswahili imeandikwa, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mtu mwema, mtu mzuri. Kizungu inasema a good man obtaineth favor of the Lord, but a man of wicked devices will be condemned. Mtu mbaya, kwa maneno rahisi, mtu mbaya hukufa kwa ubaya wake mwenyewe. Mtu mbaya anaharibiwa na ubaya wake mwenyewe. Natangaza dakika chache zimebakia nitoke kwa madhabahu haya ya kwamba kuna mtu ambaye unaweza kumetatizika vile umefanywa na watu, unaweza kumetatizika vile mambo yanafanyika katika maisha yako. Umetafuta msaada mahali utarajia kusaidiwa, hawakusaidia. Sikiliza, patia mambo yako muda, patia hali yako muda, patia hali yako muda, patia hali yako muda. Nasema patia hiyo hali muda, patia hali yako muda. Nasema patia hali yako muda, patia hali yako muda, patia hali yako muda.
Unafikiria utapendeza watu wote dunia hii? Utangoja sana. Unaweza hata oa mke ukamfanyia kila kitu, akaenda na mwanaume mwingine, akaenda na mwanaume hajamsaidia, na akawacha mtu mwenye amemuoa. That's life.
Mtu mwema, mtu mzuri atapata kibali, lakini mtu mbaya mabaya yake.
Kuna mahali naenda ambaye unapatana na mambo kazini ama kwa biashara ama penye unaishi. Sometimes you feel like, so this too much. It's too much. It's too much. Tumekaa ndani ya too much. Mpaka too much ikaambia too much ingine usikuje, tayari tumefika kwa Ratori. Ambia jirani yako uwe na amani. Mwambie huyo mwingine uwe na amani. Mwambie huyo mwingine uwe na amani. Wanangu, mwambie jirani yako uwe na amani.
Tumekaa ndani ya too much mpaka wakati shetani anasahau alituma too much, akatuma ingine. Ile iko kwako ikaambia ile imetumwa, msiende kwa Pastor Paul maana tayari sisi tuko huko. Too much. Too much kifedha, too much kimaisha, too much kindoa, too much kifamilia. Watu wamekuita majina ya kila namna. Ukitembea Bungoma unafisha uso wako. Ukitembea Bungoma unafisha uso wako. Stori yako huwa inakutangulia kila mahali unaenda. Jina lako tayari lishafika, umesemwa.
Wanangu, siku hizo zinaisha. Siku hizo zitaisha. Haleluya.
Kila mahali umeenda unafikanga tu, wanasema huyu anaitwa nani? Wanasema anaitwa fulani. Anasema huyu tuliambiwa mambo yake. Unatembeanga na stori yako imekutangulia. Watu wanaishi dunia ambaye ukienda mahali unasema jina yako, una watoto wangapi, bwana yako ni nani, kazi yenye unafanya. Lakini ukienda mahali stori yako ndio inakuanga imekutangulia.
Hebu mngojee Mungu. Hebu mngojee Mungu. Sometimes when God is taking the process, it is not enjoyable.
Si tamu. Process ya Mungu sio tamu. Process ya Mungu sio tamu. Watu wa nyumba hii, process ya Mungu sio tamu. Na hautaambia Mungu aruhusu nini na asiruhusu nini. Mungu anajua ni nini anaruhusu kwa maisha yako kwa sababu ya ile neema amekupatia. Kuna hali ambazo Mungu anaruhusu kwa sababu ile neema amekupatia inawezana na hiyo. Ngojea kidogo mama, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Wamekuacha kwa giza, wamekuacha kwa shida, wamekuacha kwa magonjwa. Ngojea kidogo. Mungu wa haya madhabahu, ngojea kidogo. Niko niongee na mtu ambaye roho yako imepasuliwa. Ngojea kidogo, ngojea kidogo. Naongea tena, ngojea. Wewe ngojea kidogo, ngojea kidogo. Mungu ana mipango yake. Ngojea kidogo tu, ngojea kidogo. Watu wamekujua kwa ubaya, watu wamekuita kila aina ya majina, watu wamekuita. Nilikutana na mama moja akaniambia, Bishop, mimi nilizaliwa nje ya ndoa. Mama yangu alinizaa kabla hajaolewa, na huyu mama aliponizaa kabla hajaolewa, Akaolewa kwa familia ina pesa. Wale watu wakanikataa, wakasema hutaingia kwa hii boma na huyu msichana ambao umemzaa kwenyu. Wakamkataa, wakakataa msichana. Akaanza kuzurura kwa nyumba za watu akifanya kazi ya umaid. Akaniambia, baba, nikachoka katika maisha haya, maana mama yangu ameolewa na hata hakunijali, maana alinizaa kwingine. Akaanza kuzaa watoto tena kwa ile boma, akazaa watoto wa kiume na mimi ni msichana. Nikakosa nafasi. Siku moja nikiwa nimechoka, nataka kujinyonga, rafiki yangu akaniita akaniambia kuna mama anataka mtu wa nyumba. Nikatoka nyumbani kwa kujiiba, nikaenda kufanya kazi ya umaid. Nilipofika kwa ile nyumba nikakuta kumbe si mtu wa Kenya, kumbe ni mtu anakaa ng'ambo. Akaniambia nimekutaka ukuje kwa sababu nataka kuondoka na wewe niende ng'ambo. Huyu msichana akaenda ng'ambo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akaolewa. Hii ni story nimeipata wiki hii. Mwaka wa tatu akaolewa na mzungu, akamnunulia nyumba kwa mataifa matatu, ako na nyumba ipo kwa countries tatu. Tena Kenya ako na boma. Akasema Bishop, leo kwa boma letu huko ambako hawakunitaka, mimi ndio ninaongea, mimi ndio ninaongea, niko hapa nimtaje mwanangu. Some of the things unaona ni mbaya, Mungu amejificha nyuma hiyo hali, Mungu amejificha nyuma hiyo hali, Mungu amejificha nyuma hiyo hali, Mungu amejificha nyuma hiyo hali. Wanangu, sikiani niwatabirie, Mungu ako nyuma hiyo hali. Usitake watu kukusaidia, Mungu ako nyuma hiyo hali, Mungu ako nyuma hiyo hali. Hiyo kusemwa, Mungu ako nyuma hiyo hali. Hiyo mapito unapitia, Yesu ako nyuma. Huyu mama akaniambia, Bishop, hiyo familia yenye mama yangu aliolewa ndani, nimesomesha watu wote mimi na sikuzaliwa huko. Sikuzaliwa huko. Sometimes I said in the morning, sikiliza hii na ni nguvu. If you don't have enemies that God can use, God will turn your friends to enemies so that he can use them. Kama ni lazima adui kukuinua na hauna adui, your best friend will become your enemy ili akusaidia Mungu kwa ajili ya maisha yako. When Jesus was preaching the gospel, come on, no, very, very few people could get him in public because Jesus was a public figure. Aliponya watu, alifanya miujiza, na shetani akatafuta mtu ambaye anaweza kutumia, ikawa imeshindikana, ikabidi ingie ndani ya kikundi cha wanafunzi wake ili apate betrayal tumia kwa kazi yake. Nimesema Mungu akitaka kufanya kitu katika maisha yako na maeneo unayokaa, hakuna mtu atatumika. He can turn a trustable person. Are we together? Angalia jirani yako kwa uso, mwambie Bishop anasema uwe na amani tena nyingi. Sitaki kuona watu wanakonda konda hapo ovyo ovyo. Kula. Mwambie jirani yako kula. Alafu ngojee kesho. Mwambie. Mwambie kula. Mwambie kwa lugha yako. Fanya nini? Nasikiza my daughter. Kula alafu ulale kama unaangalia juu. Ngojea. Uone vile siku inaishanga tu the same. Sidai mtoto wa kushindwa hapa. Kama wewe ni mtoto wangu, wewe cheka vile wanakufanya.
Wataibika, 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 wataibika. Walifikiria wamekuacha stage, wataibika. Walifikiria hautatoboa, wataibika. Walifikiria hauna wazazi, utaibika. Nasema wataibika. Kula. La. Namba 2, lala.
Ngojea kesho.
Kesho.
Ambia jirani yako. Ambia huyo mwingine. Huyu mama mimi nimempenda sana. Nimempenda sana kwa sababu tayari ameanza kulala. Unaona vile amekaa.
Huyu nimempenda sana. Ameamua kuanza tayari hapa. Yaani nyinyi mkiwa mnakula ndio mlale. Yeye anangojea kuamka. Hatutashindwa wanangu, hatutashindwa wanangu, hatutashindwa wanangu. Nimekuja nikutie moyo. Haijalishi story yako imesemwaje, haijalishi watu wamekuitaje, haijalishi unapitia nini, haijalishi nani anakupenda nani hakupendi. Bwana ana tabia ya kujificha kwenye matukio hayo. Pasa wanaruhusu wa kuondokea marafiki feki, watu hawezi vumilia ukienda na pikipiki, wala hawezi vumilia ukiishi kwa nyumba ya nyasi, wakuondokee. Wakishaondoka Mungu anaanzana na wewe. Nisikie nikwambie maneno haya, watu ambao hawawezi kufurahia ukiinuka, watakuwa na shida na gari yako, watakuwa na shida na nyumba yako, na ndio maana Mungu anaondoa mapema ili wakati unaanza kuchomoka upatane na watu walio sawa. Ninatangaza wanangu, songa. Hey! Kuna mtu utakutana na yeye kwa barabara, angalie macho yako, angalie gari yako, angalie mke wako, angalie watoto wako, na abaki amesimama. Jamani, utamu wa Ukristo, utamu wa wokovu ni wakati watu wanastuka stuka wakiona mabadiliko. Utamu wa Injili wakati watu wanaona, yani utamu wa Injili ni transformation. Watu waone mabadiliko ukitembea, waliokuacha wakafikiria utakufia hapo, kesho wanakukuta unatembea. Wameenda kwa hoteli kubwa kukula, wanakuta wanaitisha kuku, wewe unaitisha nyama, wanaitisha mboga, wewe unaitisha samaki. Ninatangazia wanangu katika ibada hii, hautashindwa, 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 hautashindwa. Kula, kula,
Alafu
kula, lala, ngojea. Ambia jirani yako, kula, lala, ngojea.
unasikiza baba, usikondee kitu yoyote. Hii dunia tunazaliwanga hata ujuangi watu watakufanyaje. Huwezi jua vile watu watakufanya, lakini unajua tu venye unaweza kujifanya mwenyewe. Huwezi jua vile watu watakufanya. Huwezi jua vile watu watakufanya. Muko hapa wanangu, huwezi jua vile watu watakufanya. Unaweza kutoka na mtu unaenda safari unafikiria mtafika na yeye,
Kumbe ana mipango ya kukuacha njiani, kuna ana mipango ya kukuacha njiani, lakini kunaye Mungu ambaye ninahubiri habari zake, hata kuacha njiani, hata kuacha njiani, hata kuacha njiani, hata kuacha njiani. Ninaongea kwa anga yako, kula, lala.
Unanipata?
Unataka kupunguza siku za kuishi kwako juu ya watu.
Unafikiri, hebu niwaambie, mnisikilize niseme facts. Mimi ni mtu wa kusengenya na mtu mwenye anauza sikupe nguo. Mimi. Ha? Mimi ni mtu wa kusengenya na mtu mwenye anauza hapa stock ya shilingi 2000. Tuongee sasa, wacha roho fact. Mimi ni mtu wa kuongelewa na mtu mwenye anauza mboga hapa sokoni. Si utaone mtu anaongea story yenye inamshinda. Ana discuss watu wenye wanamzidi. Ni kama mtu mwenye ameoa 1 year alafu anakuja kuniadvise vile nafaa kukaa na mke. Mtu mwenye ameoa jana alafu anaambia ukitaka kukaa na mke point number 1. Sijui kama unaelewa mali nawapeleka. Wanangu mnasikia? Kuna mambo umepitia mazito, usichoke. Usichoke.
Wale wanakuongea hawajawahi pitia hiyo, hawajawahi kuona hiyo, hawajawahi kuona, hawajawahi kuona hiyo. Wewe ngojea taji yako, wewe ngojea heshima yako.
Mimi kuna wahubiri mimi hata siwezi kuwatamka maneno majina yao. These people are not even pastors. Kuna wahubiri si pastor, kwenye amefika yule mtu ni serikali, hata si pastor, ni serikali. Na kuna wahubiri hata Nairobi hapa hapa siwezi muongea, hata siwezi muongea, yule mtu ni serikali. Mtu ambaye ako, yani mtu ambaye gari yake moja akiuza anaweza kununua hii kanisa, akanunua gari yangu, akajenga nyumba yangu, akanunua ploti zangu zote, gari yake moja. Mimi nianzane na yeye. Nielewa baba? Najua watu wanani understand, mnataka mnielewe na high note. Kuna mhubiri mimi siwezi hata kubishana na yeye, maana yule mtu akiuza tu hata pete yake, pete. Hii pete moja, ananunua gari yangu na ya mke wangu, na ananunua boma yangu, na ananunua mashamba yangu yote. Alafu anabaki na change pete. Hajauza kiatu. Sasa mimi kiwango yangu baba, mtu unashinda hapa kwa barabara, mimi badala ya kuniongea, badala ufanye research, uchukue muda kustudy ra to 3, alafu uandike Google kwa Facebook, Ratori anafaulungu aje. Hiyo itakusaidia.
Hiyo ukipata kama Google itakupatia answer, hiyo tumia hiyo. Point number 1, anaomba, anafunga, anapenda Mungu. Sasa fanya hiyo.
Are you understanding me? Guza jirani yako mwambie utashinda. Guza mwingine mwambie utashinda. Inaweza kuwa ni chai tu unauza, imejaa mjadala kwa huko, ni chai tu unauza lakini inaongelewa na kila mtu. Ni mboga tu unauza na inaongelewa, ni unga tu unauza na inaongelewa. Mwanangu sikiliza, wacha wakuongee, wacha wakuongee, wacha wakuite majina, wacha wakufanye venye wanataka. Masaa yakifika, sikiliza, Daudi ameenda kulisha wanyama. Sasa akaingia kwa nyumba yao, kakuta Daudi hayuko. Kaambia mzee, niitie watoto wako, nataka kuwatia mafuta.
There's something unique with God. There's something unique with God.
Kasema niitie vijana wako, nataka kuwatia mafuta. Kaita first born, akaita second born, akaita third born. Hawa wajamaa walioitwa wote, ukisoma Biblia yako, siku moja Daudi alienda vitani, akawauliza maswali, wakamfukuza. Kwa hivyo alikuwa na uadui mkubwa na kijana mdogo. Alipokuja namba 7, basi akasimama. Mungu akamwambia hakuna hata mmoja hapa nimejichagulia. Wakaenda kumtoa kule alikuwa ameenda kulisha wanyama, wakaenda kumtoa kule alikuwa amekaa, wakaenda kumtoa kule maisha ya dunia, familia ilikuwa imempanga. Wakaenda kumtoa mahali wazazi wake walimpanga. Alipofika, hata kabla akalie viti vyao walivyojitelea, kabla akalie ile vitu walikuwa wamejiletea, Mungu akasema hakuna shughuli ya kukaa, watu wote wasimame, niliyejichagulia tayari amefika. Mwanangu, haijalishi wamekaa kiwango gani, haijalishi wamekufanya kikao miaka ngapi, haijalishi unapitia mambo mangapi, haijalishi wamekulaani mara ngapi, ukifika masaa yako watasimama, watasimama, watasimama. Niko hapa nishone roho ya mtu iliyoraruka. Niko hapa niongee maneno katika anga ya mtu. Niko hapa nitamke vitu katika maisha ya mtu. Niko hapa niongee mambo katika anga ya mtu. Somebody, niko kwa anga ya mtu sasa. Niko kwa anga ya mtu sasa. Niko kwa anga ya mtu sasa. Niko kwa anga ya mtu ambaye ulitamani mama yako mzazi angekuongea baraka. Ungetamani baba yako mzazi angekutamka maneno haya, lakini hawakufanya hivyo. Wengine wakakufa, wengine wapo. Sasa nimetokea kama baba, kwa ruhusa yako nipatie nafasi hiyo katika moyo wako, niachilie kibali juu yako, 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 niachilie kibali juu yako. Wenda katika hesabu ya familia yenu, asante kwa kusimama. Wenda katika hesabu ya familia yenu kuna vitu walikupatia na kuna vitu hawakukupatia. Kuna vitu walisema utapata na kuna vitu walisema huyo hatapata. Niruhusu kwa anga hii nitamke maneno kwa maisha yako wanangu. Utazidi kile walichokupangia, utazidi kile walichokupangia. Nasema utazidi kile walichokupangia, utazidi kile walichokupangia, utazidi hicho ambacho walikupangia.
Hakuna mtu amewahi kuota kwa familia yenu kuhusu ukuu wako,
Na kama aliota hawezi kukuambia.
Kwambie kwa nini? Kwambie kwa nini? Kipata mtu mmoja anaweza nielewa kama kuhani. Tamka maneno kwa anga yako. Tamka maneno kwa anga yako. Najua mnaniheshimu na mnanipenda. Ongea maneno kwa anga yenu. Ongea maneno kwa anga. Naweza kwanza kabiashara kadogo tu. Kamezaa story kwa kijiji kizima na familia mzima. Kabiashara kadogo kanaongelewa sana. Hata unauliza bishop, hii chai tu. Wewe ndio unaona chai mama. Wewe ndio unaona mikate. Katika ulimwengu wa kiroho watu wanajua hapa ndio unaenda kuchomokea. They know. Ulipokuwa ufanyi walijua tu hakuna mahali utaenda. Lakini walipoona umeanza kutoka wakajua hapa Huyu mama hatabaki wa kawaida. Sasa si chai wanapiga, ni kule unakoenda.
Sio hiyo wanapiga, sio biashara unapiga. Ndio maana Mungu alipotaka kuinua Abrahamu alimwambia toka kwa watu wenyu, toka,
Toka kwa watu wenyu,
toka. Kati ya dada zako watatu ama wanne, labda ni mmoja peke yake
anasikitika kile unapitia.
Kati ya ndugu zako 10, labda ni mmoja peke yake anasikia vibaya unapitia shida. Some of them watakuhurumia kwa maneno, lakini mioyo yao wanasema alikuwa anajifanya. Niko hapa niongee na watoto wangu. Siku za kung'ang'ana kwako kwisha, siku za kuaibika kwako. Take this from me. Kama utaacha vitu vingine, chukua hii kwa hii madhabahu. Kile unapitia, Mungu akutoa hapo nyuma. Mungu anangojea kuona vile watakutreat, vile watakuita, vile watakutaja. Wakimalizana na episode yao, inaanza ya Mungu. Wakimalizana na sakari zao, Mungu anaanza. Wakimalizana na kukuita majina, Yesu.
Yesu alipotoka kuomba siku 40, alipokuwa anateremka chini ya mlima angaa kunywe maji, shetani alitokea. Sikiliza hii nimalizie mahubiri yangu. Shetani akatokea, akapandisha Yesu kwa mlima, na Yesu ana njaa. Mwambie ukitaka na mimi nikupe. Akamwambia badilisha mawe mkate. Yesu ametoka kwa mlima, Satan is taking him. Jiangushe. Shetani alipomaliza mitihani yake yote, Roho wa Mungu maandiko inasema akamfariji. The Spirit of God is always with you. Roho wa Mungu ako na wewe. Ndio maana hujamalizika. Yalikuwa lakini hayaja kumaliza.
Mazito Yalikuwa mazito lakini Bwana amekuegemeza. Yalikuwa mazito lakini Bwana amekushughulikia. Watu walikuwa wanangojea itaendaje na bado unaendelea. Walikuwa wanafikiria umekwama na bado unaendelea. Walifikiria itakumaliza lakini bado
unaendelea. May the favor of God be over your life. Ninatamka kibali kwa mwanangu aliye nyumba hii. Natamka kibali. Baba, nimekuja kwa madhabahu haya katikati ya mji huu. Nimekuja kwa madhabahu haya katikati ya mji huu. Sina viatu. Nimekalia ardhi ya mji huu. Kumbuke ulinipatia watoto wangu wa kiroho. Nilipatia kanisa. Patia wamama hawa na wazee hawa. Sasa ninaachilia baraka juu ya kila mmoja. Kibali kimtafute huyu mama, kibali kimtafute huyu ndugu.
Kuna watu ambao wameumia mioyo sana,
hata wasijue watafanyaje.
Kuna barabara hautupitii kwa sababu hizo barabara wanakusema sana.
Ninaomba neema yako, naomba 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 neema yako,
naomba neema yako juu ya huyu mpendwa.
Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako,
naomba neema yako juu ya huyu mama. Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako. Umesema mbinguni ni mahali unakaa, duniani unakanyaga tu, na vitu hivi vyote ulifanya wewe. Oh, roho ya mtu iliyopondeka hiyo hautaipita. Utaachilia kibali cha mtu mwema. Sasa nimeleta wanangu, nimeleta wanangu mbele zako, nimeleta wanangu mbele zako, nimeleta wanangu mbele zako mchana wa leo.
Kuna mtu katika ibada hii, kabla nishuke kwa madhabahu haya, unasema baba niombee, baba niombee tu, niombee tu, dadi niombee tu, dadi niombee tu. Mtu anapitianga lakini si rahisi. Baba niombee tu.
Mtu anapitianga lakini yangu hapana. Baba niombee, kimbia hapa. Unasema baba niombee, hii yangu niombee pastor, niombee tu. Hii yangu niombee. Hii yangu niombee. Watu wanapitianga lakini yangu baba nataka tu niombee. Kama ni wewe, simama hapo mbele. Inua mikono yako, funga macho yako, utasikia. Utasikia Mungu akikuja kwako, utasikia tu. Utasikia. Nataka watu wenye wako tayari, si mtu amekuja tu kwa kuja. Natafuta watu ambao wako tayari. Utasikia wingu la Mungu likikupepa. Utasikia wingu la Mungu likikupepa. Utasikia wingu la Mungu likikupepa. Unasema baba, watu kupitia lakini yangu. Baba yangu, hata ningeenda kwa baba yangu wa kunisa, hii hawezi. Hii ningepelekea hata mama yangu hawezi. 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 Baba nisaidie. Baba niombee. Baba niombee. Mwanangu nakuombea. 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 Kuna watu tayari wingu limeshuka juu yao. Kuna watu wameshukiwa, acha mwe macho. Kuna watu wameshukiwa. Kuna watu wameshukiwa. Kuna watu wameshukiwa. Kuna watu wanashukiwa. Hey! Unasema ni nzito. Baba, hii ni nzito. Baba, watu wanapitianga lakini yangu, hii yangu, hii yangu bishop, hii yangu daddy, daddy yangu, hii yangu, hii yangu baba, hii yangu, hii yangu Mungu anisaidie. Hii yangu nahitaji Mungu. Wamekulani, wamekulani, wamekuita majina ya ajabu ajabu. Hey! Ni nzito, ni nzito. Umesema hii baba ni nzito. Watu wanaweza kosa kukuelewa. Hata watu wa karibu na wewe wanaweza kosa kukuelewa. Wanaweza kosa kukuelewa. Wanaweza kosa kuelewa. Unasema bishop niombee. Na kuinua mbele za Bwana. Oh, ni mazito. Ni mazito. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mazito. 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 Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito, ni mazito. Ni mazito. Ni mazito. Tabasaka. Ni mazito, ni mazito. Ni mazito. Ni mazito haya. Ni mazito, huwezi. Usizuie mtu. Ni mazito, power, power, power. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito, huwezi mwanangu peke yako. Huwezi. Mzuie huyo asiende chini. Ni mazito. Mungu akupiganie. Mungu akupiganie. Mungu akupiganie. Nimekushika mkono. Nimekushika mkono mwanangu. Yes, Mungu akupiganie. Maneno yako haiwezi. Huwezi kushinda mwenyewe. Bwana akupiganie. Mungu akupiganie mwanangu. Rakatalabosayo. Bwana aongee kwa niaba yako. Aongee kwa niaba yako. Aongee kwa niaba yako. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito huwezi. Ni mazito. Rakatalabo. Ni mazito. Ni mazito huwezi. Huwezi jitetea kila siku. Hutaishi kujitetea mwanangu. Kila siku utajitetea. Sasa ninakutuma. Nakutuma. Nakutuma na kibali. Nakutuma mwanangu. Yes. Nakutuma. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito. Ni mazito huwezi mwenyewe. Huwezi. Huwezi. Huwezi kushinda ukiambia watu. Huwezi kuambia watu. Huwezi kushinda ukiambia watu. Mnachelewa sana. Huwezi shinda ukiambia watu. Power here. Kuna kitu hapa. Usimguze, achana yeye. Usimguze, achana yeye. Na kupiga na moto. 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 Na kupiga, anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika.
Acha kuhangaika, acha kuhangaika, acha kuhangaika, acha kuhangaika, acha kuhangaika. Na kupiga na moto. Ni mazito, ni mazito, ni mazito, ni mazito. Huwezi mwenyewe, huwezi. Stori zako zimeongelewa. Huwezi, huwezi mwenyewe, huwezi. My daughter, huwezi, huwezi, huwezi mwenyewe, huwezi, huwezi. Somebody here, power, power. Huwezi, mama, huwezi jitetea, huwezi jitetea kila siku, huwezi kujitetea. Ni mazito, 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 mazito. Wale hawajakusema ni wale hawakujui, wale hawajakusema. Inua mikono yako, fanya mikono yako namna hii, fanya mikono yako namna hii. Ni mazito, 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 ni mazito, ni mazito. Utatumia lugha gani? Utatumia lugha gani waelewe? Utatumia gani? Wanangu, mtatumia lugha gani kueleweka? Utatumia lugha gani waelewe? Utatumia nini ndio waelewe? Wataelewa kwa kutumia lugha gani? Mungu awasaidie wanangu. Mungu awasaidie. Oh, inua mikono yako. Baba, inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Kuna watu ninasikia kwa ibada hii. Unajikaza tu my daughter, unajikaza. Ukweli ni kwamba roho yako ina shimo. Ina shimo kubwa. Maishani ni shimo kubwa limechimbwa kwa roho yako. Si rahisi, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Ile maswali unaulizwa sio rahisi hata kujibu, sio rahisi. Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako. Umenituma niwaongoze. Kile ninaomba ni uponyaji wa mioyo yao. Uponyaji wa mioyo yao. Kisha uachilie kibali na baraka kwao. Kuna mtu anangojewa kuishiwa. Kuna mtu watu wanangojea ashindwe akwame. Kuna mtu ambaye data yake inachukuliwa kila siku, vile anatembea, vile anakula na vile anakunywa. Wanangojea kuona hawa watu wako wakiaibika. Baba, ninakuomba kwa unyenyekevu sana. Usikubali. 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 Usikubali watoto wangu wakaibika. Usikubali. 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 Pray, oh God. Usikubali.
Usikubali watumishi wako wakaibika. Usikubali. Usikubali huyu mama. Usikubali. Usikubali. Usikubali wakaabudu watu kwa msaada. Usikubali wakaabudu mtu kwa sababu ya kusaidiwa. Wapatie nyingi. Wapatie nyingi. Wapatie nyingi. Fungulia hata njia wanaweza kupitia wao wakafaulu tu. Na waliowafanya vibaya watakapoona wakaseme kumbe Mungu alienda kumsaidia. Kumbe Mungu alienda kumsaidia. Hajiri akatupa kitoto kando akasema nani kikufe nisikione, maana sina kitu ya kupatia yule mtoto. Ndipo Mungu akamwambia angalia kando kuna maji. Mungu akaleta maji kwa sababu hakutaka kitoto kikufe. Na kuombea neema ya Mungu. Na kuombea neema ya Mungu kwamba unapotoka nyumba hii leo njia zako zifunguke. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ondoa laana juu ya watu wako. Ondoa kila mabaya. Oh. Kuna wingu limekuja na kuna watu watatu, nasikia watu watatu. Ulikuwa umeumizwa sana, unapona, unapona. 3 people, unapona. Moyo wako ulikuwa na majeraha makali sana, unapona. 3 people, watu watatu. Watu watatu, watu watatu. Utasikia ni kama unataka kutapika, yani kuna kitu inataka kutoka. Ya, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Hiyo kikohozi kinatoa hiyo kitu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika, usijizuie, kuna kitu kinafanyika. Watu watatu, usizuie kikohozi, kuna kitu kinataka kutoka. Inatoka, inatoka, asa mwasaidie, inatoka, inatoka, inatoka. Ndio hiyo, ndio hiyo, watu watatu, inatoka, watu watatu, inatoka, inatoka. Watu watatu, inatoka, inatoka. Kile walikuwa wamekubebesha kinatoka, kinatoka, kinatoka. Kuna mwingine, inatoka, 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 inatoka. Mwasaidie, inatoka, inatoka, inatoka. Watu watatu, inatoka. Mwasaidie hiyo kitu, inatoka, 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 inatoka. Wamelaani boma lako, wamesema huyu mwanamke hawezi boma. Wamelaani watoto wako wasiwe na chochote. Wamelaani watoto wako wasiwe na chochote. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Wamelaani, wamelaani boma yako, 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 wamelaani maisha yako. Asante, wamelaani maisha yako, wamelaani maisha yako, wamelaani boma yako. Ninaondoa hiyo, ninaondoa hiyo, ninaondoa hiyo. Touch. Ninaondoa hiyo, ninaondoa hiyo. Funguliwa, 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 funguliwa sasa, funguliwa sasa. Juu yako naachilia kibali, juu yako naachilia kibali, juu yako naachilia baraka juu yako. In the name of Jesus, I set you free. Mungu akupiganie na upate ushuhuda. In Jesus' name. Amen. Yesu makofi mengi mazuri. Njoo hapa wewe. Kuja hapa. Come here. Kuna mtu alikuwa hapa siende. Kuna mtu alikuwa hapa chini. Shika mkono wangu. Yes. Pate amani. Pate amani nyingi. Maisha yako yasiwe na taabu. Ninakubariki. Ndio, ninakubariki. Ninakubariki kama baba. Nakubariki vile baba anaweza bariki watoto wake. I bless you. I bless you my daughter. I bless you. Mwanangu nakubariki. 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 Roho ya baraka ikae kwako. Naachilia baraka juu yako. Achilia baraka juu yako. Bariki maisha yako. Bariki maisha yako. Uzae kwa amani. Nakataa roho ya kisu. Nakataa roho ya complication. Nabariki maisha yako. Bariki maisha yako. Nabariki maisha yako. Nabariki maisha yako. Nyumba yako ibarikiwe. Mume wako abarikiwe. Uzao wako ubarikiwe. Maisha yako yabarikiwe. I bless you.
I bless you in the name of Jesus. Ninakufungua. Naondoa roho zote za mateso kwa anga yako. Sasa ninaachilia wingu la baraka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Come here. Nyinyi wawili kujeni, just come, the two of you, come here. Come here. Mwache. Come here, just come. Shika mkono wangu. Shika mkono wa jirani yako. Baba, ninaachilia neema kwa watoto wangu hawa. Naachilia neema nyingi. Muone Mungu. Mungu ambaye mnamwamini na mtumikia. Muone Mungu. Muone Mungu. Muone Mungu tu. Muone Mungu. Ondoa kwa macho yako mwanadamu. Wewe ona Mungu. Ona Mungu. Muheshimike wanangu, muheshimike. Muone Mungu. Mungu ambaye ninamtumikia kwa madhabahu haya awaonekanie sasa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Naachilia neema juu yako. Umeaibishwa mara nyingi, si mara moja na si mara mbili na si mara tatu. Umeaibishwa. Sasa ninakupatia heshima. Naweka juu yako heshima. Naweka juu yako heshima. Naweka juu yako honor. Honor be your partner. Honor iwe maisha yako. Heshima iwe sehemu ya maisha yako. Heshimika mwanangu. Heshimika. Waliokuchelewesha wakuone ukiwa umechomoka katika jina la Yesu Kristo. I put honor on your name. Honor in the name of Jesus. Keti tu. Tunapoondoka katika ibada za leo, ninawatuma na maneno haya. Mruhusu Mungu afanye kazi kwa maisha yenu. Watoto wa hii nyumba, ruhusu Mungu. Just one God. Just one God. Ruhusu Mungu atawatetea. Just one God. Kama kuna mtu alipeleka faili yako na uongo, it's the same God unaenda kufanya appeal. It's one God. Wasichana wangu utaolewa. Vijana wangu ndoa zenyu zitakaa. It's one God. Mimi namwamini Mungu sana kuliko vitu zote. Trust God. Trust God. Trust God. Mwamini Mungu. Just one God. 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 Just believe him. Just one God. Just one God. Inawezekana hauna mtu unaweza enda nyumbani ukamwambia mama, nimekuja kukwambia mambo yangu. Naweza kosa huyo mama. Akasema nitaenda naambie nani nyumbani vile Bungoma inanipeleka. Naweza kosa baba wa kwenda. Labda ukienda nyumbani utaona mlima wa mchanga, bali mama alilala, baba akalala. Pengine wangekuelewa sana, lakini they are not there. Huyu Mungu. Wanangu, nimewafundisha siku zote kumtegemea Mungu. Umuone kwa nyumba zenyu. Wakati mmesukumwa na watu, angalieni Mungu. Unaweza kutaka kwenda nyumbani, ukifika hiyo boma hakuna mtu. Angalia manyumba, seme mama yangu angekuwa hapa. Lakini hapo tu nafikanga, Mungu huwa anakuja. Hapo nafika unasema mama yangu angekuwa hapa. Angekuwepo nikamwambia mambo haya. Kwenda hata kama angenisaidia, lakini kuna vile angefikiria kuhusu hiyo. Talking to my sons this afternoon. Naongea na watoto wangu katika ibada hii. Gharama sio rahisi. Gharama sio rahisi, gharama. Ndio aseme wewe ni mama strong. Mwanangu sio rahisi. Ndio aseme huyu ndugu ni strong, sio rahisi. Wanakuwa wamekupima vita zote. Lakini kunaye Mungu. Kunaye Mungu. Kunaye Mungu. Kunaye Mungu anaenda kuwasaidia. Kunaye Mungu anaenda kuwapigania. Nimemwona mama hapa na mtoto na sijui amefanywaje na ni nini ilifanyika.
Sijasema akuje, sijui nini ilifanyika na nimemuona hapa. Nafaa nipewe tu majibu. We don't have pastors here. Sasa anajisabu mwenyewe. Mama. Ana nini? Che. Wamesema ni nini?
Sasa ukiangalia macho yake hakuna,
Ali hapa. Naitwa nani? Ili sikuja. Mami. Mama karibu hapa, karibu na mama hivi. Hapo haya, simama karibu na mama. Ana joto. Kama nitachi.
anachemka usiku wote,
Kama nini?
nakuwa tu kama ananifinya hizi the whole week jalala.
We ni fever in
Dadi
chie sasa hii. Toka hapa leo huyu mtoto ili ukuje. Mungu anaponya magonjwa. Yesu, ninamponya mtoto huyu. Ulisema endeni msamehe, na yule mtasamehe ninamsamehe, yule mtaponya ninamponya. Sasa ninaachilia uzima kwa huyu mtoto. Roho zote za magonjwa ninakemea katika jina la Yesu. Fever, fever, malaria na kila aina ya magonjwa yanayosababisha joto. Come out now. Come out now. Come out now. Come out in the name of Jesus. Ninarudisha temperature yako iwe normal right now. Mwache mama, mwache tu sasa, mwache. Nataka kurudisha hiyo joto right now. Naondoa hiyo joto sasa hivi, sasa irudi normal right now. Right now. Fever ishe kabisa, kabisa. Kabisa. Kabisa, hiyo joto itoke kabisa, yote. Yote. Yote naamrisha fever out. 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 Fever ninakuita kwa majina. Toka. Now. Toka in the name of Jesus. Narudisha temperature ya mtu wa kawaida sasa. Uwe mzima kuanzia leo. In Jesus name. Amen. Haya. Nataka uguze huyo kama anajua. Ha?
Sawa.
Ana joto. Angalia mama mtoto wako, shika mikono. Iko joto? Ha?
hapana, rudi joto.
Ana joto. Shika wewe mtoto. Kama unajua joto. Enda mama mpatie maji ya kunywe. Imeenda. Si kazi yako iwe tu kubwa ili ukae hapo ukiniangalilia vitu kama hizi. Iwe tu kubwa. Nitamani ungekuwa na branch Busia, Kakamega, Kitale, Eldoret. Usungukange tu wiki mzima, Sunday unakuja ibada, chukua pesa kwa hizo maduka. Si upewe tu hizo maduka tu. Pate mtu Kitale akupee duka, kwambie nunua. Fahari yangu ni matokeo ya maisha yenu. Muishi maisha mazuri tu. Muishi maisha. Hata wazazi wenyu wakija waseme watoto wetu tuliweka kwa mikono ya mtu mzuri. Mama, ufanikiwe na Mungu. Mungu akufanye heshima kwa hiyo familia umeolewa ndani. Ninatamani nikiwa na nguvu kama vile Bwana amenisaidia kuheshimisha. Shika hii. Keti tu. Just put your hand. I bless your life. I bless you, my daughter.
Siku zote za maisha yako ziwe na baraka. Siku zote. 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 In the name of Jesus. Unatutazama nyumbani kwenye runinga yako. Elekeza mikono yako hapa niombe na wewe. Naachilia ponyaji kwa maisha yako now. I command healing over your body. In the name of Jesus. Ninaachilia uponyaji kwa maisha yako right now. In the name of Jesus. I command healing over your body now. Kwa jina la Yesu Kristo. Pona kila magonjwa kwa majina yake. Pona sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie afya na uzima. In Jesus name. Patie Yesu makofi mazuri. Niandikie ujumbe kwa hiyo namba nimekuwekea kwa TV. Niandikie ujumbe kwa hiyo namba nimekuwekea kwa TV right now. Niandikie ujumbe. Angalia mwili wako. Jicheki vile umelala hapo hospitali. Nimekuja kwa hiyo wodi nikiwa hapa kanisani. Mama, unatoka hiyo hospitali hutakapo siku zote. Brother, unatoka kwa hicho kitanda. Wewe ambaye umeamini kwa sababu ya mgonjwa anapona right now. In the name of Jesus. Umelazwa siku nyingi, hata bili imekuwa kubwa. Ninaachilia uzima wako. Wewe ambaye unatokwa na damu na haisimami, na stopisha hiyo mtiririko wa damu katika mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Hautaishi kwa madawa. Pona, pona in the name of Jesus. Naachilia uzima wako. Kile unaona kinafanyika hapa na hapo nyumbani, ujue kinakufanyikia. In Jesus name. Uko hapa kwa ibada, wewe ni mgonjwa, kimbia hapa. You are sick. Kama umeleta mgonjwa, leta huyo mgonjwa mbio sana. Dakika zangu ni chache. Uko na mgonjwa, umeleta mgonjwa. Na ninaomba ukileta mgonjwa umlete saa ya mahubiri. Usimlete saa ya miujiza. Mpaka ulete mgonjwa asikilize neno, alafu kisha miujiza baadaye. Mlete hapa. Kuna miujiza inafanyika na wale tunapona, ninaomba mkae hapa. Hata watu washuhudi, watu waone yule Mungu amewaponya. Yeah. Tuanze na hapa, kuna kesi kwanza. Habari yako mama? Unaitwa nani? Ni nini inafanyika? Huyu ni mume wako? Pata ajali gani?
Alipata ajali ipi tangu hapa, lakini
Alafu umetoka wapi? Nataka watu watulie. I don't want movement ya nje na ndani. We are in a spiritual thing. Kama hakuna security mlango iufungwe tu na amuelewe ni kwa nini nasemanga mfunge mlango. You don't understand. Environment ya hapa ndani na nje ni tofauti. Just close that door. Wewe ndio ulinipigia simu. Anaongea. Aliafektiwa na nini? Spinal cord nini? Huku kwa kichwa. Hana shida yote. Alafu anaweza toka. Amekaa hivi muda gani? Hii kamera ziko wapi?
tangu tarehe 13
Nataka kuona uso yake. Amekaa kwa muda gani? Kamera this one. 13 mwezi huu wa pili mwaka huu, na pikipiki. Aligongwa ama alijigonga?
siku
Watu wanakuambia nini? Peke yake wakampeleka hospitali. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ama alikuwa anaendesha pikipiki yake? Alikuwa anafanya kazi gani?
Kwa nini?
Simu.
Unafanya na huyu nani kinu? Unamjua? Kwa hivyo kama kutakuwa na mabadiliko unaona mabadiliko. Unamjua huyu? Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sio rahisi mtu kukaa na mtu na roho kubwa. Umenitafuta kwa simu, lilia bwana yako. Kama mtu angelilia ndugu alizaliwa naye kwa tumbo. Wamama wachache wanaweza fanya hii. Patie mafuta. Mama, nitaombea mzee wako kila Jumapili, hata Jumapili ijayo ukuje. Nitamuombea every Sunday mpaka ataongea vizuri.
Asante.
Baba, kwa jina la Yesu, Isaya 10:27 inasema mafuta yalivunja nira. Sasa kwa mafuta haya ninavunja nira ya ajali ambayo imeleta magonjwa ya namna hii. Kwa jina la Yesu ninakemea roho zote ambaye mumekamata nafsi zake, communication ambayo imezimwa kwa akili yake. I command you now, evil spirits, ninyi ambao mmekamata veins ambazo zinatuma signal kwa brain ili kusababisha uwepesi wa kuongea, toka now, toka. Yesu huyu ambaye ninamtaja alitoa Lazaro kaburini siku ya 4. Huyu anaongea na huyu ni mzima kwa nafsi zake katika jina la Yesu Kristo. Ewe magonjwa, ewe magonjwa ya ajali, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu kwa mwili wake. Oh my God. Naachilia nguvu kwa mikono hii. Naachilia nguvu kwa mwili wake. Huyu ndugu apate nguvu ya kutembea mwenyewe. Pate nguvu ya kutembea mwenyewe. Ninavunja madhabahu za ukoo, maroho yaliyomtega kwa ajali. Enyi maroho mliyomtega kwa ajali, sikia sauti hii. Ondoka, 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 ondoka. Ninakufungua kuanzia leo uwe mzima, ukajifanyie kazi yako, ufahamu wako urudi, memory yako irudi, sauti yako irudi, speech yako irudi, position yako irudi, stability yako irudi kwa jina la Yesu. Ninakufungua in Jesus name. Amen. Patie Yesu makofi mazuri. Salimie baba. Sasa habari yako? Kuja twende na hivi. Tembea nione. Ah. Gani sasa? Unasikiaje baba? Unasikiaje? Unasikia uchungu wapi? Usikie uchungu? Ha?
Sina, sina,
Anasema ni una shida.
sina, sina.
Unaitwa nani? Masimu haona, una masimu. Aha. Ako pale kwenye alifanyia ajali. Hajatoka pale alianguka. Unaona amekaa hapo siku zote. Oh. Ninakutoa huko. Ninakutoa huko walikutegea ukaanguka. Ninakutoa huko walikunyang'anyia simu. Baba ninakuomba. Baba ninakuomba. Baba ninakuomba. Neema yako. Neema yako inaoleta uzima ikamrudie huyu ndugu. Na mtoa kwenye tukio la ajali sasa. Fahamu zake zikaanze kurudi nomo. Akakumbuke kila kitu kilichofanyika na akaanze kuendelea na maisha yake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua akili na kufungua nafsi yako in Jesus name. Amen. Habari yako? Habari yako? Unaitwa nani? Unaitwa Lucas. Oh. Oh. Simu zako ziko wapi?
Ati?
Simu zako ziko wapi?
Ai, inafaa lete hizo.
Huyu ndiye ako na simu. Anafaa lete. Unaona ameanza kuprocess, kuna kitu alipeana. Tena anaongea vizuri. Huyu ndiye ako na simu zangu, anafaa. Patie Yesu makofi mazuri.
Hata kama watu wote wanaweza kusahau baba, si huyu anaweza kukumbuka tu mimi ni mtumishi wa Mungu. Huyu mmoja tu siyakumbuke. Baba, ninakuombea uzima. Unapomrudi Mayanza utaanza kuongea vizuri, akili yako irudi yote, uwe stable na ufanye kazi yako. In Jesus name.
Fungua huyu mama. Fungua nyumba yake. Fungua nyumba yake haraka. Fungua nyumba. Na piga roho zote kinyume cha nyumba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na kufungua kuanzia sasa. In Amen.
Jesus name.
Kuja mami. Kuja, kuja na mse wako. Baba huyu ni nani? Anaitwa nani?
Sasa
Susan. Susan ni nani?
yangu na
Susan ni nani? Jina yako? Mke wako ako wapi?
yangu
Yes. Aka pikipiki. Simu.
ndio nilikuwa nauza kwa soko.
Soko. Alafu unauza mpaka sola. Hata sola ulikuwa unauza. Wapi sola? Sola ni pesa.
Sola nilikuwa nauza na taa.
Taa. Inakuja ikiwa na taa. Pesa ngapi?
Alikuwa na
Ni pesa ngapi sola na taa?
sola na taa huwa tunauza aina
Hiyo ni sola na taa. Lakini unajua bei. Hiyo ni bei ya pasta. Hiyo ni bei unauzia pasta, unauzia 450.
kila mtu
Kila mtu ni 450. Ha?
Deposit.
Hiyo ni sijajua.
Deposit. Deposit 450.
Unaona anakumbuka. 450 ni deposit, anajua. Ha? Unasema wewe una
Hiyo ni deposit ya 450. Leta ndogo ya radio inaitwa Boom. Deposit ni
450. So saa hajakosea. Tumpatie Yesu. Mama mzee amepona. Niletee huyu ndugu Sunday na ufanye tu fujo vile umefanya hivyo, nikuone. Nimuombee tena. Mpaka arudi tu normal ile ya kawaida, kwenda na kurudi kufanya kazi. Simu zako utapewa na sola yako utapewa. Tumekubaliana? Unaishi wapi?
inafaa
Unaishi wapi?
naishi. Okay.
Miluki. Kwenyu ni Miluki?
Wangu
Kwako na kwenyu?
yote ni
Oh Jesus. Kwao ni Malinda. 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 Na kwake ni, unaona change yote akiongea hapa. Nini change? Inarudi. Kuna vitu alikuwa amesahau. Anarudi kabisa. Una imani kubwa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Wewe huwa unajituma kwenda kutafutia watoto wako. Wakakungojea njiani, wakakutega usifike nyumbani na mapato yako. Wakataka kukuharibia maisha ili uwe mtu wa kusaidiwa. Hautaishi kusaidiwa. Ninakufungua kuanzia leo kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi mazuri. Mtazamaji wangu, unatazama huyu anatoka Miluki. Huyu ndugu alipata ajali, sasa ni kama miezi miwili, akapoteza simu, poteza vitu zake. Mama amenisikiliza kwa redio akapiga simu. Ameleta bwana yake kama hata hakumbuki jina yake na kula ametoka. Sasa anajua kwake, anajua kwao, anajua alikuwa anauza simu na anajua hata bei. Sulete huyo mtu nakaa naye kwa nyumba nimfungue tu. Leta tu. Kama huyu amefanyiwa, hata wewe unaweza kufanyiwa. Mungu akubariki mama. Mmekuja aje?
huyu ako na masimu zangu
Atakupea tikiti gani? Hii ni pesa ngapi? Angalia. Fungua vizuri. Fungua na mikono yako. 500. Unaweza fanyia nini ukitoka hapo?
hadi
Hii 500 nikikupea utafanyia nini sasa?
siwezi legeza yangu
Unaweza fanyia nini sasa?
naiweka tu.
Jamaa anahesabu.
Niliuliza hiyo swali hapa kanisani watu watatu. Unaona huyu jamaa vile anajibu? Mnakumbuka? Niliuliza watu wangapi? Msiwaseme majina yao. Amesema hii pesa ataiweka. Unaona mama mzee amepona. Angesema twende tukule kuku saa hii. You can imagine. Ubarikiwe baba, Jumapili ukuje, tutakuombea sana uwe sawa. Mungu akubariki mami. Wale wengine kuja. Yako ni gani? Malaria.
Sikia mwili inavunjika.
Yako? Alisas, wewe? Malaria na sugar, eh? Mwili inachoka. Nilifikia una sukari. Hey, no. Hip joint. Typhoid. Peana mtoto. Useme maneno ya mtoto. Ikifika usiku anafanya nini? Si anakuamsha uombe. Wewe unalala sana. Mtoto anakupiga kichwa, amka uombe, wewe unasema anakusumbua. Ndio uombe. Wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa Robina. Basi ulikuwa kama ako kamebebwa hapo. Alafu ukafanya ile ndio ukagrow. Wamekuvuta hivi. Robina ako wapi? Huyu ndio yule niliona hapa akitoshana, huyu amebebwa hapa. Kuja. Nimeona mapua ya huyo. Mama, unajua huyu? Ha? Huyu alikuwa anatoshana na huyo mwenye anaamusha mama yake. Ha? Umeolewa? Huyu ni mtoto wako? Muite. Masi ni nani? Nani?
Egla.
Egla. Hata Egla. Na kuna mwingine. Ako wapi? Jeremiah CMCA. Wewe ndiye Egla? Unanijua? What is here? Yes. What is yes? You know me. Wewe ndio? I'm not serious. You know me? Hata unanijua? Ako wapi mwingine? Kwa sita. Ah, wangu. Huyu ndiye alikuwa mdogo sana. Huyu ndiye anafuata huyu. Nani mkubwa hapa? Na huyu. Alafu huyu. Wawili wamebaki. Unatembea na watoto sita, umeficha huyu mwingine. Ako wapi? Ndio mdogo. Huyu ndiye anaitwa Egla, ndio mgani? Na huyu ndio ningekumbuka na huyu, lakini hawa wawili singe. Huyu amebakisha tu sura, ameanza kupunguza kugrow. Huku mbele kuna riots. Mbele kuna gharama. Huyu singesahau. Nani mgonjwa sasa? Kuja, tumbo iko na nini? Eat too much? Si ni kushiba haraka. Yes. Why do you want to eat a little? Ukianza kula chakula kidogo alafu tumbo inafura. Napunguza. Mpaka anacheka. Wewe huko, wewe unanienjoy. Huyu ananienjoy. Wewe yako ni gani?
Sure.
Okay. In the name of Jesus, ninaamurisha uponyaji wa watoto hawa. Ninapinga roho ya magonjwa right now. Come out. Roho ya tumbo na kuumwa na kichwa. I command you now. Loose in the name of Jesus. Evil spirit za magonjwa, toka, toka, toka haraka. Mikataba ya magonjwa, I destroy now. Now I set you free in Jesus' name. It's over. Jeni hapa nyinyi wote, weka mkono hapa. Weka mkono hapa. Kujeni wote. Wote. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, uzima wako ninaupeana kwa watoto hawa. Uzima, uzima, uzima. Roho za magonjwa ondoka. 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 Now, evil spirits mnaoleta magonjwa, toka haraka. Sasa naachilia uponyaji wenyu nyinyi wote.
Muwe wazima kuanzia sasa. In Jesus name. Amen. You are free. Patie Yesu makofi mazuri. Ongeza Yesu makofi mazuri. Unanitazama nyumbani na ungependa nikuombee, unaweza kupiga namba yangu ya simu. I'll pray for you. Ungependa kusupport programu hii kwa pesa yako, nimekuwekea namba, tuko live. Tuma sadaka yako kwa hiyo namba ya 0757 636216, tumekuwekea pale chini, ama kwa hiyo paybill number tumekuwekea. Tuma sadaka yako usapoti ibada hii. Uko na mgonjwa, niandikie ujumbe ama nipigie simu baada ya ibada. Mnasubuana na shamba, mambo ya shamba, kuna mtu wa kukutetea wewe, nipigie simu nitakuombea. Mnazika sana, unanyongwa na mapepo, unatumiwa nguvu za majini zinakutesa wewe, ulali. Just call my number, ama ukuje hapa kanisani Jumapili, nitakuwa ninakuombea. Hii kanisa iko Rockstar, ipo hapa town, Bungoma town, nyuma tu ya Rockstar Hotel. Ukifika hapo utaona Shalom Miracle Church. Na Mungu atakubariki sana. Unaweza kwenda kwa Facebook yangu Peter Ratori, Bishop Peter Ratori, ukaona message hii ninahubiri. Unaweza kwenda kwa YouTube yangu Bishop Peter Ratori Masinde, ukaona kile ambacho ninafanya, na Mungu atakubariki sana. Watu, asante sana watu wa Mayanja, nimeona mama ametoka Mayanja. Asante sana watu wa Malaba, watu wa Busia, watu wa Kakamega, Trans Nzoia, Kitale, mpaka Eldoret, Kisii, Kisumu, wale mnatutazama moja kwa moja. Tunashukuru kwa feedback zenyu ambazo mnatuandikia. Kama kuna changamoto, hata kama ni ya sound, bear with us. Tunaenda tukitengeneza ili tuwe na kiwango ambacho tutakuwa tunawafikia tukiwa very clear. Mimi nina tabia tu ya kuinuka na watu wangu. So tumeanza hivyo, wewe tusikilize hivyo, alafu tukifika kiwango fulani utakutana na quality yenye hujawahi kuona. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Mimi naitwa Bishop Ratori. Unaweza pia kunipata kwa Sasa Radio Friday saa 3 usiku mpaka saa 4:30 kwa ibada ambayo ninafundisha mambo ya ndoa na familia. Kila asubuhi kwa Sasa Radio saa 12 ninakuanga nimeamka Jumapili asubuhi kuamsha uende kanisani. Si Mungu akubariki na kutende mema. Shalom. Nataka nikuruhusu utoe sadaka. Amen. Umebarikiwa. Nataka nikuruhusu utoe sadaka. Nataka kuruhusu utoe sadaka. Masaa yangu ni mazuri sana. Nataka nikupatie nafasi mtolee Bwana sadaka yako. Lakini before ufikirie sana ibada ya sadaka inafanya nini kwa maisha yako. Ibada ya sadaka ina nafasi gani kwa maisha yako? Nitafikia hiyo maana yake ninapoongea mambo ya kibali, maana sijafundisha, nimetolewa huko nikaenda prophetic. Sadaka inaweza kufanya nini kwa maisha yako? Siku moja Gideoni akamwambia malaika, kama kweli ni Mungu, naomba ukubali sadaka yangu. Siku moja Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 22 akaweka sadaka ya mtoto wake kwenye kuni. Mungu akakuja akasema, sasa ninajua Abrahamu unanipenda. Suleimani akatoa sadaka ule usiku, Mungu akakuja akamwambia, niombe kile unachotaka. Sadaka inakupatia nafasi ya kuitisha anything toka kwa madhabahu. Angalia dhabihu yako, unaweza kumpatia Bwana 1000 yako, just 1000. Hauna nyingi, lakini unajua kumfanyia Mungu ibada. Unaweza kumtolea Bwana sadaka ya 500. Hauna nyingi, lakini unajua kumfanyia Mungu ibada. Ninatenga muda wangu sana nikusaidie kama kuhani. Ninakufungulia anga kubwa, inaweza kukusaidia kwenda viwango ambavyo Ungeenda peke yako ukafika. Na kusaidia kwenda anga ambayo ungetamani kwa akili zako hungeweza. Inagharimu mtu mmoja ambaye ana roho nzuri, anaposaidiwa na Mungu akawasaidia watu wengine. Maana kuna watu wamesaidika tu lakini hawezi kusaidia mtu mwingine. Kuna watu ambao wanaogopa hata kulipa gharama kwa sababu ya kusaidia watu wengine. Ninakuombea kama my son, nakuombea kama my daughter. Huyo msichana umesikia akisema anaweza pigana, alikuwa ameanza kufura kitu huku kwa shingo. Where is she? Kuna kitu ilikuwa imeanza kutoka huko, iko ilienda inapungua. Kuna kitu ilikuwa inatokea kwa shingo tu kumwaibisha. Sasa hii hasira yake naielewa tu, naielewa. Kile watu wangesema ni kuona hiyo kitu na kukutusi, lakini Mungu akamuondolea hiyo. Kuna mama aliweka zile vitu mnawekanga huku za kuzuia watu kupata, mnaita nini hizi mnakatwa alafu inawekwa ya kuzuia mama kupata mimba, inaitwa wale mnajua simu shout, sio family planning.
Norplan.
Aliwekwa no plan, no whatever hiyo kwa mwili, walimweka kwa mwili na ikapotelea kwa mwili, imetafutwa mpaka na scan haionekani, ikaanza kumletea matatizo kwa mwili. Sasa akawa amenyamaza tu, ameng'ang'ana nayo. Angekuwa hapa leo angeconfirm. Akang'ang'ana nayo, akang'ang'ana nayo. Dada yake ako hapa. One day nikamuuliza ni nini hauko, akasema baba niko na shida. Nikamwambia vile umeniambia tu hiyo kitu itapatikana. Mwezi haikuisha ikapatikana, wakaitoa. Just believe God. Mwanangu mwaminifu sana na very committed hapa kanisani. Kamwambia Mungu huyu astahili kwenda hiyo kiwango shetani anataka kumpeleka. Unaweza kumwabudu Mungu. Siku ambazo tuko leo watu wamebaki na microphone na Biblia, lakini Mungu waliacha Mungu kitambo. Watu wachache wanataka kupitia process hiyo tu iwe ngumu ili mtu afaidike. Kuna wachungaji wamechoka hata wakawacha. Mimi ninamwamini Mungu. Lazima Mungu atakusaidia. Nasema lazima Mungu atakusaidia. Unaweza kumtolea Bwana sadaka ya 1000. Njoo kwa hii madhabahu. Just come here. Panda hapa juu, ukanyage hii madhabahu ukishuka. Patie nafasi. Kimbia mbio. Unaweza kumpatia Bwana sadaka yako ya 1000, sadaka yako ya 500. Usiwase kwa niaba ya mwingine, unajua uwezo wako. Just come. Patie nafasi katika wingu hili. Ikiwa anajisikia tu hivi, utaweka sadaka upite hivi. Upite kwa hii madhabahu. Just come. Kuja tu, just come. God bless you. Njoo. Nikupatie nafasi tu ya kukanyaga mahali kuhani wako anakanyaga. Haina ujanja ingine, haina science ingine, na mambo mengi yanaongezwa siku hizi na wahubiri. Just step here. God bless you. Pitia hapo tu. Njoo, pitia hapo. Njoo, pitia hapo na sadaka yako. Mungu akubariki sana. Njoo, pitia hapo. Nikupitishie mahali ambapo hata mzazi hawezi kukupeleka kwa altar ya namna hiyo. Njoo mwanangu. Just come. Toa tu ukipita. God bless you. Njoo, kuna mwingine. Just come. Chukua sadaka yako ya 200 na 300 ukuje. 200 na 300 ukuje. Ninaomba tu kuonyesha wingu la haya madhabahu kila mmoja. Watu wa 200 kuja. Kuja na 200, kuja na 300 yako. Kuna wakati mwingine unapanganga mambo unakuta roho ameshuka kwa kiwango kikubwa, unabadilisha tu unajiingiza kwa hiyo. God bless you, njoo. God bless you, njoo. God bless you, njoo, kuja. God bless you, njoo. Mungu akubariki sana. God bless you. Mungu akujalie neema na familia yako.
Mungu akujalie neema na uzao wako. Unakanyaga kwa altari, wewe kanyaga. Mungu akubariki. Kuja tu, God bless you. Ufanyike mtu wa kuheshimika. Ufanyike mtu wa kubarikiwa. Kuombea neema na kibali wanangu. Kanyaga tu. Wale wengine kuja na 100 yako. Kimbia mbio na 100 yako. Mungu akujalie neema. Ninasimama hapa nikuangalie, kama kuna kitu nitakuambia tu. God bless you. Njoo. Ukiwa na tithe yako unakuja kabisa kabisa, njoo. Usipite nyuma yangu. Njoo. Weka sadaka yako ya 100. Njoo na 100 yako. God bless you. Njoo na 100 yako. God bless you. Njoo, ukuje na ujasiri. 50, fuata nyuma. Kuja mbio mbio. God bless you. Ukiwa na fungu la 10 ama nadhiri yako niletee. God bless you. Njoo. Njoo. Njoo na 100 yako, njoo na 50 yako. God bless you. Njoo. Njoo, God bless you. Njoo. God bless you. Njoo. Kuja na sadaka yako, kuja, kuja, kuja. God bless you. Njoo, God bless you. Njoo. God bless you. Benja ubaki hapo. Benja wewe, baki hapo kwa kona. Kuna Jumapili umenihepa kama 5. Na nilisema na kuombea vile sana. Sasa nimekupata. Nitapelekana nawe my friend mpaka tu tufanikiwe na wewe. God bless you. Sikuachi. Sikuachi baba, sikuachi. Sikuachi. Mambo mengine unaweza kuchoka mwenyewe, wacha tu nikulilie kwa Mungu. Siku moja Mungu atakuheshimisha. Kuja. Nilisema nitakuombeanga kila Sunday. Lakini unaendanga kama sijakupata. Sasa nimekupata. Kuna mtu anakuja na sadaka. Njoo baba. Just come. Just come. Baba, katika jina la Yesu, namsimamisha mwanangu kwa madhabahu haya mchana wa leo. Heshima inatoka kwako na baraka zinatoka kwako. Namfungulia milango ya baraka huyu. Fungulia milango ya baraka. Fungulia milango ya baraka. Nafungua njia yake ya baraka. Fungua milango ya baraka. Wewe ni Mungu, hujawahi kuchoka na watu wako. Leo nimesimama kwa madhabahu tena, ninamleta mbele zako katika jina la Yesu. Njia zake zifunguke. Njia zake zifunguke. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, baraka za kwanza zikukalie. Neema, neema ambayo wajalia watu waliozaliwa mwanzo kufanikiwa iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuondolea aibu, kuondolea maisha mabaya na kufungulia milango mingi ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia kibali kwa vyeti vyako, naachilia kibali kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba mibaya iliyofanywa kinyume cha majina yako ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua mwanangu, unapotoka hapa mambo yako yaendelee kuwa mepesi sana, na Mungu akuneemeshe kwa kiwango kikubwa. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki baba. God bless you. Patie Yesu makofi mazuri. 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 Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. I bless you. Kuja mama. Come. Abariki uzao wako na baraka za Mungu. Ombea neema nyingi ya uzima, mafanikio yanayotoka kwa Bwana yawe. Bariki uzao wako wote. Kuombea afya nyingi, hekima na maarifa katika familia yako. Uwe mama utakayeheshimika siku nyingi na kufungulia milango ya baraka. Watakula kwako, watakunywa kwako. Wewe hutakula kwa mlango ya mtu, wala hutaenda kutafuta maji kwa mlango ya mtu. Bwana akupatie baraka na amani na neema. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I bless you in Jesus name.
Patie Yesu makofi mazuri. Niruhusu nifanye tu kile nitasikia. Ninakuombea baraka nyingi na baraka za Mungu ziwe juu yako, na kufungulia milango ya baraka na neema inayomfanya mtu akaheshimika. Ninaachilia kibali juu yako, wenzako wataona, waseme huyu ana siri, waseme huyu ana siri. Wenzako watakapoona waseme huyu kijana ana siri. Siku zako za ujana na hata katika uzee wako ziwe na baraka. Usipitie barabara ndefu ili kufanikiwa. Bwana akupe wepesi wa kuinuka na kubarikiwa katika njia yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Patie Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Nanena baraka juu yako. Nanena baraka juu ya maisha yako. Na kuombea baraka na neema nyingi kuanzia sasa. Na kufungulia milango ya baraka na kibali ambacho sio cha kawaida. In the name of Jesus. Ninakubariki. Bariki na familia yako yote. Nabariki uzao wako, nabariki mume wako, nabariki maisha yako. In the name of Jesus. Naona mama hapa kwa wapi? Kuja, umewaweka aje hivyo? Kwa nini umeweka hivyo? Kuja mama. Kwa nini wamewatenganishia kwa ibada? Tunge kataa wewe niache. Unavunjia mtu ndoa kwa ibada je? Ha? Ndio viti imejaa hapa kanisani hapo nyuma watu. Mtu akae na mtu wake. Kuja mama. Nabariki nyumba yenyu, nabariki maisha yenyu. Msipungukiwe na chochote. Naachilia heshima kwenyu. Martin ubarikiwe. Mama, naachilia promotion kwa kazi yako. Hata wakubwa wakikuona wakubali kazi unafanya. Ninaachilia heshima kwa hii nyumba. Naondoa roho zote za adui, hazitakuwa na uwezo juu yenu. Baraka zenyu ziharakishwe na milango yenyu ya baraka ikuje juu yenu. Nakataa magonjwa, nakataa laana, roho zote za kuandama nazipinga katika jina la Yesu Kristo. I bless you in Jesus name. Patie Yesu makofi mazuri. Patie dakika chache tu nimalize ibada hii. Ninakuombea mama neema nyingi. Siku hizi zako za kujifungua, Bwana akupatie ya kujifungua vizuri. Kuna madaktari wana kimbelembele ya kupasua watu. Wasikuje kwa wodi yako, wasikuje kukupasua, uzae vizuri katika jina la Yesu. Complications za adui hazitakuona. Ninakufunika na damu ya Yesu Kristo. Achilia mema kwa nyumba yako. In the name of Jesus. Patie Yesu makofi mazuri. Ninabariki maisha yako na kufungulia milango ya baraka. Kuombea neema nyingi. Chochote unatamani Bwana akupatie. Usikwame katika njia yako. Ninatuma kibali mbele yako, natuma kibali mbele yako. Natuma kibali mwanangu mbele yako, kibali kiende mbele yako. Kibali cha Bwana kiende mbele yako tu. Hata wakati hujasema chochote, wapatikane watu wa kusema kwa niaba yako. Hata wakati hujajitetea, wapatikane watu watakaye kutetea. Ninaachilia upako juu yako. Bwana akuinue na kukulinda. Bwana akufungulie milango mingi ya upenyo ambao si wa kawaida. Ninakuexpose kwa kibali ambacho sio cha kawaida. Wingu la Bwana likufunike na kataa magonjwa yasiyo na uwezo juu ya nyumba yako. Katika jina la Yesu Kristo ninakunena baraka kama baba. I bless you in the name of Jesus. Patie Yesu makofi mazuri. Ninakubariki baba. Kuombea baraka na uzao wako, mke wako na watoto wako, mbarikiwe. Bwana walinde na kuwaheshimisha, muwe na mali yenyu, muwe na mafanikio yenyu. Ninatenga maisha yenyu na mabaya yote, roho za kutumwa na kujituma kinyume cha maisha yenyu, laana za midomo ya watu hazitaingia kwa hiyo nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Ninawanena baraka wewe na mke wako na watoto wako na uzao wako. Ninafungua milango ya baraka na kibali kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa magonjwa, haitakuwa na uwezo kwa familia yako. In the name of Jesus Christ. Naachilia neema ya kuishi maisha mazuri ya utoshelevu mwingi. In Jesus name. Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Patie Yesu makofi mazuri. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. Utakapokuwa mnaondoka leo, Bwana aende pamoja na nyinyi. Nasema Bwana aende pamoja na nyinyi. Uende nyumbani na amani na uende nyumbani na furaha nyingi, kwa sababu Mungu anashughulikia mambo yako. Ninakuahidi kukuombea na kukutamka baraka siku zote. Hata kama sio leo, my son, my daughter, kuna siku utaniheshimisha kwa hii madhabahu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Karibu sana, please, matangazo.
Bwana asifiwe.